Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, ebana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Au sio? Ni time nyingine tena ndani ya Mpalla Updates tunapiga story nyingi. Siku leo imekuwa tofauti kabisa na kukutanisha na KP pamoja na Zebuu. Of course mitandaoni wanafahamika hivyo, lakini naamini kwamba kuna wale majina yao ambao yapo kwenye vyeti. So tutaanzia hapo kufahamu kwanza majina yao ambao yapo kwenye vitambulisho pamoja na vyeti, afu tutafika hadi kwenye hayo majina yao ya KP pamoja na Zebuu na kile ambacho kinawatambulisha huko kwenye mitandao ya kijamii. Dada, mambo vipi?
Papa.
Blaza, inakuwaje?
Poa fresh.
Okay. Ningependa tuanzie hapa sasa kwa mtu wa kwanza ambaye anakutazama kupitia Mpalla Updates. Mnafahamika kwa majina gani? Tukiachana haya majina ya umaarufu, yale majina ambayo yako kwenye vitambulisho pamoja na vyeti. Nyumbani wanakuita jina gani?
Nyumbani wananiita Sofia binti Maulid.
Hapa blaza.
Mimi naitwa Abdul Haule.
Okay. Sawa, najua Zebuu kwako hii ni kama AKA ama ni jina tu ambalo umejipa kutokana na umaarufu na pia litakuwa lina maana yake. Nataka nifahamu kipindi unakuwa, lile jina lako la utani ambalo ulikuwa unaitwa pengine mtaani ulikuwa ulipendi, ilikuwa ni jina gani? Unakuwaga na AKA zile shuleni.
Du. Sina ambayo nilikuwa silipendi, ila walikuwa wananiita Sona.
So na
Nadhani walikuwa wanafupisha Sofia ile wanaita Sona. Kwa hiyo nilikuwa naitwa Sona.
okay, nataka nifahamu makuzi yako wewe wakati wa utoto. Sawa. Ulikuwa unategemea ama ulikuwa na dreams kwamba siku moja utakuja kuwa mwigizaji, utakuja kufanya jambo ambalo watu wengine ukawaonesha kwenye TV wakalipenda, ama imetokea tu kama emergency?
Mimi tokea nikiwa shule nilikuwa napenda sana kuigiza. Yani nilikuwa ni mtu ambaye nikikaa nikizungumza wanafunzi wenzangu au watoto wenzangu wanakaa wananisikiliza kwa makini. Yani nilikuwa niko mtu wa hivyo. Sasa nimekuwa ndo nimegundua kwamba nina kipaji cha kuigiza pia.
Na baada ya kuonekana sasa, kuanza kuonekana, jina kidogo limepatikana, watu wanafahamu kwamba dada huyu anaitwa Zebuu anafanya kitu fulani. Support nyumbani unaipata?
Kubwa sana. Napata support kubwa sana kuanzia Mr, mama, ndugu zangu wa karibu, yani wote napata support kubwa sana.
Okay. Kuna moja ya interview ambayo umeifanya, mmejitambulisha kwamba nyinyi ni couples, so siwezi nikagusia tena sana huko, lakini kuna kitu nataka nifahamu, au sio? Kuna baadhi ya vijana ambao maybe ulikuwa na umekuwa nao, walikuwa wanarusha ndoano, wanapambana ili mradi wakupate. Na saizi jina of course limekuwa kubwa, ushawishi pia utakuwa mwingi sana. Huko hapa na Mister, vikwazo hivyo unaviepuka vipi? DM zako anasoma?
Dem zangu wanasoma. Alafu pia kingine, yani sasa hivi wananiogopa.
Okay.
Yani sasa hivi imekuwa wananiogopa, yani hawawezi kurusha ndoano tena, wanaona sio level zao, unajua? Kwa hiyo wananiogopa.
Kwa nini sasa?
Yani ndio hivyo, yani haezi yani tena akasema ngoja sasa hapa sasa hivi nimtokee Zebuu na anaona kabisa KP yuko pembeni, yani haiwezekani.
Okay.
Umeona?
KP, DM za dada hapo unasoma?
DM nasoma.
Ni DM gani ambazo huwa zinakukwaza sana? Ni kwamba ukifungua DM zake pale ukiona DM gani ambazo zinakukwaza sana?
Hakuna inanikwaza, hakuna DM inanikwaza kwa sababu nyingi zinakuwa ni mashabiki. Mashabiki nawaelewa, hata mimi kuna DM nyingi za mashabiki. Mashabiki wengine wanakuwa na upendo sana. Sasa unakuta unajua huyu ni shabiki tu, nakupenda Zebuu na nini, unajua huyu ni shabiki, kwa hiyo huwa hazinikwazi kihivyo, yani sichukuli personal.
Tarudi tena kwako hapa KP. Hebu kwanza niendelee kidogo na Zebuu.
Kuna shabiki amesema kwamba amempa jina langu mpenzi wake.
Okay. Yaani shabiki amempa nani jina,
Huo ni upendo kiasi gani?
ni jamaa ameamua kumpa mpenzi wake jina Zebuu.
Kasema mimi ni mpenzi wangu namuita Zebuu.
Okay.
Na ikitokea nipata mtoto wa kike basi nitamuita Zebuu. Umeona? Kwa hiyo dem ndo kama hizo, yani ni upendo, yani kutokea mtu kutongoza serious sasa haezi.
Kwa kitu kama hichi hapa unakiona shabiki anafanya jambo kubwa sana kwako. Inafikia hadi hatua anampa jina mpenzi wako. Kwako hii unaichukuliaje?
Da, I say kwangu mimi ni kubwa sana. Yani hiyo ni kubwa sana, yani naona upendo.
Inaonekana kwamba mashabiki kuna kitu ambacho anakudai. Ni kitu gani ambacho umeandalia mashabiki zako?
Nimuandalia kitu kikubwa sana.
Zebuu, basi tulizungumzie hili hapa.
Of course hizo kila mtu anafahamu kwamba wewe na KP ni watu ambao wako kwenye mahusiano, au sio? Na watu wanapenda the way jinsi ambavyo mnaishi na mnavyofanya kazi kwa kushirikiana. Nataka nifahamu, sawa? Ni yapi magumu ambayo mnayapitia wewe na KP unayapitia ambao mashabiki hawafahamu? Wanaona tu kwenye screen, kwenye simu, wanawatazama, wanafurahia couple yenu, lakini maybe huku ndani kuna baadhi ya vitu unavipitia vile tunafahamu. Ni vitu gani ambavyo unavipitia mashabiki wanatakiwa vifahamu, wasione tu zile flat ambazo wanaziona?
Niseme nisiseme? Jamani, una uhakika niseme? Jamani nyewe baba anagubu.
Okay. Ni wale ambao wanakuja kwa sababu hadi mboga jikoni.
Huyu baba hafanyi hivyo ila anagubu jamani. Navumilia mengi.
Okay. Sawa, nataka
Ya ndani.
tuzungumzie kidogo love story yenu wewe pamoja na KP. Mlikutana vipi na KP hadi mkajikuta mnafanya kazi kwa pamoja na mkaingia kwenye mahusiano?
KP alikuwa ni shemeji yangu kwanza kabla ya yote. Alikuwa ni shemeji yangu, shemeji rafiki naweza nikasema. Tulikuwa tunakutana sehemu mbalimbali hivyo. Kwa hiyo akawa akinitizama mwenyewe anaona nina kitu, yani tukiwa tumekaa tunapiga story anaona huyu mbona yuko hivi, yani unajua mchangamfu nini, yani kitu kama hicho. Malizia.
Alikuwa shemeji.
Alikuwa shemeji yangu.
Kwa nini sasa hizi ni mpenzi tena?
Niliachika.
Kwa hiyo KP alifanya usnitch.
Hapana.
Mwanangu kwa snitch.
Hapana, sio snitch.
Haikuumizi wala haikupeni ukikalia ukifikiria kwamba nimempokonya mwanamke rafiki yangu?
Yeye mwenyewe sasa hivi ana appreciate, anaona bora umekuwa naye mimi, yani sasa hivi kwa sababu tunaongea tu fresh, ambia bora umekuwa naye mimi kwa sababu huenda yani hakuwa na malengo ya kufika naye mbali. Unajua kuna ile mpenzi tu mna date naye na nini, so mimi hainiumizi wala yeye kwa sasa hivi haimuumizi. Yeah.
KP pamoja na baby wa zamani wanawasiliana?
Hawana mawasiliano.
Na vipi wakija kuwa na mawasiliano unaweza kuruhusu kitu kama hicho?
Kuna mawasiliano gani kati ya mtu na ex wake jamani?
Sio sasa wewe KP.
Ndio hivyo nauliza, kuna mawasiliano gani kati ya mtu na ex wake? Au unataka nirushe ngumi?
Okay, sawa. Nataka tuzungumze hili hapa maisha yenu ya kifamilia. So mmebahatika kuwa na mtoto?
Yes.
Okay, na mipango yenu sasa ni kuwa na idadi ya watoto wangapi? Kwa sababu mashabiki wanapenda lifestyle yenu, pengine wanaweza wakapenda hata idadi ya watoto ambao mtaipanga kwenye familia, wakasema okay, kama mimi mpenzi wangu nilimpa jina la Zebuu, basi ningependa hata kuona kile ambacho KP na Zebuu wanakifanya kwenye familia, hata mimi nikifanya hivyo hivyo. Mipango yenu nyie, mnapenda kuwa na watoto wangapi?
Hiyo ni mipango ya Mungu kusema ukweli. Yaani mimi siwezi kusema nataka sasa hivi niwe na watoto watatu. Yaani hiyo ni mpango wa Mungu. Mwenyezi Mungu akijalia kuongeza mwingine na mwingine na mwingine, inshallah.
Kwenye mipango kila binadamu ana mipango. Tunapanga hiki lakini pia tunaomba Mungu abariki kwa kile ambacho tunakipanga. Of course kuna swala la watoto, kila mtu ana arrange kwa bwana, mimi kufikia miaka 40 nataka nione na watoto 4. Huko kunakobaki tu ni kupambana kuwasomesha watoto. Sasa hapo kazi ni kwako kuomba Mungu abariki hiyo mipango yako. Mipango lazima uko nayo. Wewe mipango yako ni watoto wangapi? Kwamba kwa KP hata afurukute kwamba mimi labda watoto ni 7.
Yaani mimi kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa mtoto. Kuna wengine eti hawana hata huyo mmoja. Kwa hiyo nimshukuru kwanza Mungu kwa hichi. Yaani akiniongezea mwingine mimi nani nisimpokee?
Okay, sawa. Basi tuishie kidogo hapa afu tutarudi tena nyuma. Nataka nifahamu historia yako sasa ya maisha, au sio? Tuachane na KP, tuachane na Zebuu. Uhalisia wako wewe ni mwenyeji wa wapi mpaka ukafika Dar es Salaam ilikuweje?
Nimezaliwa Arusha, nimekulia Arusha, nimesoma Arusha kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari.
Kwa maana kwanza unafika Dar es Salaam ulifika ukiwa na miaka mingapi?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa na miaka 18.
18.
Nilikuja likizo.
Okay. Baada ya hapo
Nilikuwa nakuja kutembea tu na kurudi nyumbani.
ile rasmi sasa unakuja kutafuta maisha Dar es Salaam. Na kitu ambacho kikakufanya utoke Arusha hadi kuja Dar es Salaam ilikuwa ni kitu gani?
Mimi nilikuwa naishi Tabata kwa kakangu. Yaani baada ya kutoka nyumbani Arusha, nilikuwa naishi Tabata kwa kakangu.
Ndio nilipokutana na huyu jamaa kwenye mazingira ya nyumbani na huyo boyfriend wangu wa huku hivyo, ndio mazingira ambayo nilikutana na huyu jamaa. Ndio tukaanzishia hapo maisha sasa.
Okay. Historia yako kidogo nimeifuatilia zoea ambavyo ulikutana na KP ilikuwa ni katika mazingira ya kazi, au sio? Naamini kazi ilikuwa zinaendelea, kazi zinaendelea. Ni kitu gani ambacho kikakuhamisha kwenye kazi hadi kufikia hisia za kutaka kuishi na KP? Umeona, hadi hisia za kimapenzi zikatokea. Ni kitu gani ambacho kilikuhamisha kutoka kwenye kazi hadi kuja kwenye mahusiano?
Mimi naona ni upendo tu, hakuna kitu kingine, ni upendo tu ambao ulikuwa umezalishwa kati yetu. Tumekaa muda mrefu, nimekaa na KP muda mrefu sana kwenye kazi. Yaani tuko kwenye kazi muda mrefu. Kwa hiyo ni upendo umezalishwa katikati ndio ikatokea mpaka sasa hivi tuko hapa.
Kati ya wewe na wewe, nani ambaye alianza kumshawishi mwenzie ili approaching za kwanza zile? Nani? Yeah.
Huyu.
Na ulitumia siku ngapi? Ulitumia siku ngapi kugundua kwamba lengo lako? Kwa sababu kuna zile dalili, au sio? Kama mwanamke unazitambua kwamba kwa hizi hatua atakuja kufikia hapa. Kwa nini kuonesha labda kwamba umzuie asifikie kuna lengo lake la mwisho? Hujanielewa? Narudia swali. Kuna zile hatua ambazo KP alikuwa anazionyesha. Na mwanamke of course lazima atambue kwamba kwa hizi dalili mwisho wa siku mwanaume atakuja kuzungumza hiki hapa. Kwa nini ukuonesha juhudi zako kumzuia KP asifikie lengo lake la kutamka kwamba anahitaji kuwa nawe?
Yaani mpaka inafikia nikakubali sina maana nampenda.
Aha, kumbe nawe ulianza kumpenda, au sio?
Tulipendana.
Okay, tutarudi tena kwako hapa. KP, mama vipi?
Poa poa.
Nataka nifahamu jina lako mwanangu, lile ambalo lipo kwenye vyeti, kwenye makaratasi.
Abduli Haule.
Abduli Haule. Okay, sawa. Mimi nimeanza kukufuatilia kwenye zile memes na mara kwanza kuanza kukuona ilikuwa kuna ile shindano ambalo lilikuwa limeandaliwa na Klaus. Of course ulikuwa mshindi, au sio? Kwa nini uliacha kufanya kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya? Umeona kuandika zile memes zilikuwa zinatembea sana kwenye status kwa WhatsApp, zilikuwa zinatembea sana huko Twitter nilikuwa naziona sana. Kwa nini ukaacha kile kitu saizi ukabisa kuna uigizaji?
Yani kwanza nilipopata hiyo, nilipokuwa mshindi pale nikasema hapa gari ndo limewaka. Yani nitaandika memes hadi basi, umeona. Lakini kesho yake tu nilipokea simu kwa mama, kwa sababu ile tukio lilikuwa linarushwa live kwenye TV. Kwa hiyo nilipokea simu kutoka kwa mama baada ya watu kumfuata mama yangu kumwambia tumemwona mwanao kwenye TV, tumemwona mwanao kwenye TV. Kwa hiyo mama alikuwa ananiambia watu wanakuona, wananiambia kwani imekuwaje yeye akutizama. Nikamwambia kulikuwa na 1 2 3. Basi safi, wewe unaendelea kufanya vizuri, wewe ndo. Nikaona yani alikuwa ananiambia katika hali fulani hivi ya kufurahi sana. Kwa hiyo nikaona kwa mama anapenda mimi, kumbe anapenda nikionekana kama hivi. So nikasema yani baada ya kukata tu ile simu nikasema sasa hapa kuanzia sasa hivi yani nikirudi nyumbani tu kesho yake naanza kushoot video clip. Ya, na nilivyokuwa nikiandika memes, wapo baadhi ya wasanii wanachukua vile vitu nilikuwa naandika wanazifanyia kwa mfumo wa video na zilikuwa zinaenda. Wengine watangazaji wana kwenye radio anaenda kuongea vile vitu ninavyoviandika, watu wanafurahi, wanafurahi. Kwa hiyo nikaona kumbe mimi vitu vyangu ninavyoviandika watu wanaweza wakafurahi, kumbe inaweza zikawa content. Sasa sikuwa na lengo la kufanya video, lakini nikasema hapana, ngoja nifanye kwa ajili ya mamangu. Kwa hiyo ndio nikaachana na wazo la kuandika tena vibonzo, nikasema sasa hivi nitakuwa deep kwenye kushoot clip. Naam.
Na idea ya kuigiza maybe comedy serious ilikuwepo ni toka muda tu ama ni baada tu ya kuona kwamba mama ana appreciate kile kitu ambacho nafanya, kwamba kuona kwamba hadi nyumbani kuna support, kwamba naweza nikafanya kitu kikubwa? Uigizaji ulikuwa nao toka muda ama ni baada tu ya mama kuonesha kwamba anakubali kile ambacho unafanya?
Kwanza mimi sikuwa napenda uigizaji, ila nilikuwa nahisi naweza. Nilikuwa nahisi naweza kwa sababu nilikuwa nikitizama tamthilia au nikitizama movie naona mapungufu mengi. Nasema hapa hii movie ina mapungufu, huyu angeigiza hivi ingekuwa vizuri. Kwa hiyo nikawa na hiyo passion, lakini sikuwa natamani. Nakumbuka kipindi naandika hizi memes, yupo mtu mmoja sipendi kumtaja, alikuwa anafanya maigizo. Umeona, alikuwa anafanya maigizo na nilikuwa naona clip zake. Alikuwa na bidii sana, anafanya clip, naona Instagram. Nilimfuata kipindi mimi naandika memes, nikamwambia Unafanya sanaa nzuri, unaigiza vizuri, lakini content hauna nzuri. Mimi nataka nikupe content, nataka nianzishe group la watu. Nikaongea na watu wengine kama watatu jumla, na yule jamaa alikuwa wanne. Nikasema nataka niwape content muwe mnaziigiza. Yani mimi msiongeze vitu vyenu vyovyote, mimi nitakuwa nawapa content muwe mnaigiza, kwa sababu unajua unaigiza vizuri ila content zako sio nzuri, hazipendwi. Kwa wale wengine walikubali. Yule jamaa alikuwa ni mkubwa kwangu kiumri. Kwa hiyo afu yeye alikuwa na namba kidogo Instagram, akaona huyu dogo ataniambia nini? Aliniambia wewe dogo utaniambia nini? Yaani unajua nini kitu gani hadi yani aliniambia maneno fulani hivi ya kunikatisha tamaa. Ya alinikatisha tamaa, so na yeye ukizingatia ndo alikuwa na kamera. Yeye ndo alikuwa na kamera. Mimi nilikuwa nategemea kamera yake. Mimi sikutaka kutokea, yani niwe nawapa tu content wao wanafanya, kwa sababu nilikuwa naona nitawapa content nzuri watafanya, nikawa naamini watafika mbali. Lakini yeye ndo alinikatisha tamaa, akaniambia wewe dogo huwezi ukaniambia kitu nikakuelewa, mimi nimeanza sanaa muda hujaniambia wewe na nini. Maneno fulani hivi hadi nikavunja. Nilianzisha kigrupu kwa ajili ya watu wanne, nikavunja nikasema sitaki tena. Basi alinikata. Kwa hiyo yani dreams tena zikawa hazipo, lakini nilikuwa naona, yani mtu akifanya naona hapa kuna mapungufu. Najua hapa inatakiwa, hapa angeigiza hivi ingekuwa vizuri, au hii content angeweka hivi ingekuwa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa nina idea, ndio maana haikuwa ngumu mimi kuingia kwenye hii tasnia, kwa sababu nilikuwa ni mtu akiigiza naona. Hata sasa hivi watu wanaigiza, naweza nikatizama nikaona kabisa hapa huyu kakosea, hajaigiza vizuri, au hii tamthilia hii story mbaya itakuwa iende hivi ndio itakuwa nzuri. Kwa hiyo hivyo.
Tutarudi hapo. Of course umeelezea vizuri sana challenges zako jinsi ambavyo umekutana nazo hadi ukajikuta kwamba mwigizaji, au sio? Nimeenda mbele kidogo, nataka nirudi kwako nyuma. Sawa, Bwana KP, nataka nifahamu historia yako. KP ni mtu wa wapi? So mzaliwa wapi? Nyumbani mkoa ngapi? Nataka nifahamu kidogo kiufupi tu.
Mimi nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam. Sijawahi kabisa kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Ya, tumezaliwa wanne.
Acha utani. Hujai toka nje ya Dar es Salaam miaka yako yote? Ama unazungumzeje hapo?
Ya, sijawahi kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Yaani labda pwani, Kibaha hapa nimefika, Kibaha Mlandizi hivyo, lakini kusema naenda mabasi ya mkoani, yani mabasi ya mkoani mimi sijawahi kupanda.
Kwamba zile ruti Morogoro, Domo, Arusha hujai kanyaga kabisa.
Yaani sijawahi kupanda basi la mkoani kabisa. Yaani na I wish nipande, sijawahi kabisa kupanda basi. Ni hapa hapa Dar es Salaam. Nimezaliwa Kagera Mikoroshini. Nimekulia Manzese Mburahati, unajua maisha yetu haya tunahamia huku huku. Yaani hapa hapa unaenda Kigogo, unarudi Mbezi kidogo, mtarudi Mikocheni wapi wapi, yani humu humu tu, unajua maisha yetu kwa mama. Kwa hiyo hapa hapa baba yangu mama yangu wamezaliwa Dar es Salaam, kwa hiyo na ndugu zangu 90% wapo Dar es Salaam. Yaani sijawahi kusikia twende kwa baba mkubwa sijui wapi, sijui kwa baba mdogo wapi, yani mashangazi wa baba mkubwa nani wote hapa hapa utasikia Kijichi, yupo Bunju, yupo wapi, yupo Mwananyamala, yupo Kagera, yupo Manzese. Kwa hiyo ni mzaliwa wa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, nimesomea Dar es Salaam, kila kitu Dar es Salaam.
Yes bana, bado tunaendelea, tuko na KP pamoja na Zebuu. Of course sasa nataka ni base kidogo nipige story hapa na KP. Of course kwa sababu Zebuu kidogo kuna baadhi ya mambo alikuwa anazungumza kiufupi, nataka KP afunguke kiurefu. Siku ya kwanza unakutana na Zebuu, au sio? Kwa sababu kuna ile sisi wanaume kwa mara ya kwanza unapomuona mwanamke kuna ishara tu inakuambia kwamba huyu unaweza nikampata ama huyu siwezi kumpata, au sio? Kwa mara ya kwanza unakutana na Zebuu, hiyo hali ilikutokea kwamba of course ndio nitafanya naye kazi, lakini maybe mwisho wa siku nitakuja kupindua meza. Ilikuwaje kwa mara ya kwanza unakutana na Zebuu?
Kwa mara ya kwanza nakutana naye, sikuwa na mtamani kwa sababu alikuwa na mtu wake ambaye ni rafiki yangu. Kwa hiyo alikuwa ni msichana wa rafiki yangu. Kwa hiyo sikuwa na mtamani kimapenzi wala sikuwa na matamanio naye. Ya, tulikuwa tunakutana yani kama shemeji kawaida, piga story yani kama mashemeji tu, lakini haikuwa na kwamba namtamani kimahusiano, hapana. Sikuwa namtamani kwa mara ya kwanza.
Wanasema kwamba ugomvi wa watoto wa kiume kuna kuwaga na vitu viwili tu, pesa pamoja na mahusiano. Ukiona vijana wawili wamezinguana, ujue kuna swala la mahusiano na swala la pesa, au sio? Ni kitu gani ambacho kilikushawishi sasa kwamba umshawishi Zebuu ama kumapproach? Uliona dalili mbaya kwa mshikaji wako kwamba anampotezea tu wakati? Kwa sababu tukiwa tunapiga story wanaume, Ukiwa unampenda mwanamke, ukimwambia mwanamume mwenzako kwamba yule manzi namuelewa, inakuwaga ni ukweli. Na ukimwambia mwanamume mwenzako kwamba yule mwanamke simuelewi, nini inakuwaga ni ukweli, huwaga hatufichanage. Je, jamaa kuna kitu alikwambia kwamba amuelewi Zebuu, hana malengo naye na kwamba anapita, kwa hiyo kaamua kwamba ni sehemu sahihi mimi ya kukaa hapa?
Hamna, hatukuwahi kupiga story za hivyo kwamba yule vipi na nini. Ni story tu za kawaida, ila ilitokea wakati tunafanya mimi na Zebuu, yeye hakupenda ukaribu ule, kwa sababu kwanza ali bless, aliruhusu. Tulikuwa tu location, anakuja anaruhusu fresh tena. Mimi nilikuwa naogopa, unajua demu wa mchizi. Kwa hiyo hata kwenye zile sini za kumshika namshika kiuoga kabisa. Anambia wewe nini, acha uoga, mshike bana, mshike hivi, mshike hivi, unajua basi sawa, umeona za kumbusu na kwa naogopa. Anambia usiogope, mbusu mbusu mbusu, video ziende vizuri. Sasa kwa hiyo nilikuwa kwa ruhusa yake tuna shoot. Sasa nafikiri comment yani kwamba da napenda kapo yenu.
Mashabiki ndo karibu kila kitu.
Yani mashabiki wakaja kuharibu kila kitu, yani kila akiona comment anaambia sielewi, yani kila akiona comment alafu ile unajua watu wanauliza sana. Sisi tulikuwa tutoe majibu. Watu walikuwa wanauliza sana, hivi nyinyi mna mahusiano, mna mahusiano? Sasa yeye akiulizwa maybe sana ukaribu na sisi, akisema yule Zebuu ni mtu wangu, hamna, yule ni msichana wa KP muongo bwana
Okay.
yule ni mwanamke wa KP muongo, wewe muongo. Yani kila kitu anaonekana muongo, anaonekana so. Kwa akaenda kusoma na comment kabisa, afu mashabiki walikuwa wanajiongeza kwenye comment, yani walikuwa wanaulizana, kwa sababu sisi mara nyingi hatukuwa tukijibu hilo swali. Mna mahusiano? Sasa walikuwa wanajiongeza, ndio wana mahusiano hao, wana mahusiano. Sasa yeye anaona, aliona mbona kama inaonekana huyu ndo mwenye huyu mwanamke sio mimi. Kwa hiyo akaamua kuzinguana na huyu manzi, wenyewe walikuwa wanazinguana, mimi ni lifestyle yao. Mwisho wa siku aka break up wenyewe.
Kwa kipindi ambacho dada anakuja location ana maumivu, wewe unakuwa kama mfariji fulani.
Mimi anakuja bana, ndo kazi, tupige kazi, usiwaze sana mahusiano na ndoto na nini. Yeye ana maumivu, mimi na mahusiano yangu, kwa hiyo haikuwa kwenye mambo ya mapenzi. Tupige kazi bwana, tupige kazi, anasema fresh, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anatamani kufika mbali kisanaa. Anatamani, yani ni ndoto yake kufanya sanaa. Kwa hiyo nikawa naambia tupige kazi, tupige kazi, tupige kazi. Tukawa ana focus zaidi kwenye kazi.
Okay, ilichukua muda gani? Sawa, toka mwanzo kufanya kazi bila mahusiano. Mlifanya kazi bila mahusiano kwa kipindi cha muda gani?
Bila mahusiano miezi miwili mitatu tu.
Muda mchache sana.
Ya, kwa sababu sisi tulivyotoa, yani ile clip ya kwanza kabisa, ya kwanza tukutoa ikaenda, ya pili ikaenda, ya tatu ikaenda. Kwa hiyo kuanzia clip za mwanzo mwanzo tu watu wakawa wameanza kutuelewa. Umeona? Walianza kutuelewa mwanzoni kabisa. Kwa hiyo haikuchukua muda ndo mazinguzi yakaanza. Kwake hata na kwangu pia. Na mimi mwenyewe lazima uulizwe inakuaje, mnashikana kama vile, haiwezekani bana. Bwana mbona unajua tunaposhoot pale watu wanakuwa wengi. Tunakuwa wengi zaidi ya 10, hata kama ni chumbani hakuna. Kwa nini mnashoot chumbani? Unajua? Kwa nini ndo mshoot chumbani kitandani? Ambia kitandani pale kuna kameramani, kuna mtu wa bumu, kuna nini. Sasa unatoa maelezo kila siku ni kesi. Kila siku ni kesi. Jamani pale hatujafanya chochote, ile ni shuti. Sasa mimi nitafanyaje vile na tupo wengi? Hakuna wewe, haiwezekani. Ile pale lazima mlifanya kweli. Unajua zile. Hamna bwana, hatukufanya. Yaani basi yani mautetezi yanakuwa mengi sasa.
Na mpaka sasa ikawa official, public sasa kwamba kila mtu anafahamu kwamba KP na Zebuu ni watu ambao wako kwenye mahusiano. Hamjifichi tena. Jamaa alivyopokea hizo taarifa ilikuwaje?
Yaani kabla haijawa official, yani jamaa kwanza alinimind, aliona mimi snitch. Umeona? Aliona mimi snitch. Sasa mimi nitafanyaje sasa? Kwa sababu yeye ashaachana naye. Umeona, mimi nishaachana na mtu wangu, nikawa na mwanamke mwingine, tukaachana, ubibi yuko single. Umeona, nikaona sasa na yote tunaachana. Mimi kusema kweli bwana, ilikuwa na michepuko michepuko. Umeona? Lakini ile michepuko yani yote mimi nikaachwa kiufupi na michepuko baada ya Zebuu. Yani michepuko yote yani imeniacha kwa sababu ya
Makoloni yote yameondoka.
walai nilikuwa na michepuko yani, unajua kwa sababu mimi kipindi kile hata naandika andika memes, wadada wanapenda memes, asikwambie mtu.
Wanapenda sana kucheka.
Wadada wanapenda memes. Alafu kizingatia nilikaga namba yangu, kama unataka memes njoo WhatsApp. Sasa namba zilifika hadi 8,000 sio 9,000.
Nilikuwa nikiposti memes, wadada walikuwa wanapenda memes, kwa hiyo makoloni yalikuwepo. Yalikuwepo sasa, lakini kiukweli
Usikate sana jicho, ni kipindi cha nyuma, hii ni story sio reality.
Na ninajua chukia, walikuwa wananichukia sana.
Unaumia kidogo. Okay.
Najua.
Lakini hata saizi bado watu wanakuchukia.
Naelewa.
yani walitimka mmoja baada ya mwingine.
Okay, sawa. KP, Zebuu ni mwanamke wa aina gani?
Zebuu ni mwanamke mkorofi, mkorofi, lakini pia ana upendo, mama bora, mama wa familia, mke bora. Yani nikisema nizungumze sifa zake ni nyingi, haswa nyingi ya mwanamke ambaye anafaa kuwa mama wa familia.
Sawa. Maisha yenu nje ya uigizaji yako vipi? Ni watu ambao mnapendea vitu gani? Mna ile mitoko ya weekend ya mkiwa nyumbani, ni vitu gani ambavyo mnapenda kufanya ukiondoa masuala ya uigizaji?
Sisi siku zote tuna shoot, yani hey, yani tukipumzika ni kulala, let's say. Yani sisi ni kila siku tuna shoot kwa sababu tunafanya series nyingi, kwa hiyo kila siku sisi ni tuna shoot. Maisha yetu asilimia kubwa tuna shoot. Umeona? Yani kama siku sasa mnapumzika mtoko, yani da mitoko mara chache, kwa sababu siku mnapumzika mmeshoot wiki nzima. Umeona, mnashoot hadi usiku sana, usiku mkubwa hadi saa 8 saa 9 usiku, saa 10 usiku alfajiri tunashoot tu. Kwa hiyo mkipata muda wa kupumzika na utumia kwenye kupumzika. Kwa hiyo sisi si watu wa mitoko sana, si watu wa kutoka sana. Mara nyingi asilimia kubwa tunakuwa ndani. Yani tunakuwa ndani. Tukitoka ni safari ya kuna location, tukirudi ndani.
Nataka nirudi kwako Zebuu. Toka kipindi ambacho umeanza kuishi na KP, ni kitu gani ambacho kama mwanamke umepambana kumbadilisha mwanaume wako na ukasema yes, hiki amebadilika, na hapa of course kama mwanamke nimepambana, huyu jamaa amebadilika? Kama ni swala la siri unaweza usilitaje tu.
Acha tu nimfichie aibu.
Okay. Kwako KP, ni kitu gani ambacho umepambana sana kumbadilisha Zebuu? Kwamba labda alikuwa na kitu fulani lakini mpaka uko naye. Of course wanaume tuna mambo mengi sana tunataka kuwashape wanawake wakae vile ambavyo sisi tunavyotaka. Ni kitu gani ambacho umepambana sana kumbadilisha ukasema yes, yake kitu nimeweza?
Vitu kwanza kama viwili vitatu. Kwanza bia, alikuwa anapenda bia. Unajua Arusha, alikuwa anapenda bia, yani hey.
Kwa hiyo mtungi umeacha dada.
Kacha.
Kamnyweso nimeacha.
Ulikuwa na saizi kama unaweza kupiga ngapi saizi?
Alewi.
Ugusi kabisa.
Sinywi.
Yaani huyo.
Itumia muda gani kumbadilisha kwa kitu?
We muda kidogo, kwa sababu kwanza anakunywa alewi. Unajua sasa ngoja nimkomeshe. Nimkomeshe, yani unaweka hadi zile whisky, si zile kali. Anakunywa ukimwangalia, Anakukodolea hivi. Kila wewe unaweza kunywa ukawa hivi,
Na wanawake wa Arusha ni Kevanti tu.
Keivanti, Valu, yani akinywa yani alewi. Unajua unampa zile yani sasa nimkomeshe sasa aache. Yani alewi. Kwa hiyo namshukuru Mungu hilo nimejitahidi kumbadilisha. Pia alikuwa hayuko romantic.
Okay.
Unajua mademu wa Chuga eh?
Wagumu.
Ai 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 ai. Nakupenda pia. Yaani nakupenda pia yani. Kwani vipi fresh tu? Yani unajua oya mimi kama vipi tu break hapa ina noma tu yani. Baridi tu, kwani unafikiri nini? Yani sio unasema unajua sometimes unataka ile tuachane yani anune nune nini, mbembeleze bembeleze basi usilie baby usinune. Sasa hata kwenye kuigiza kusema kweli nimepata shida basi sema okay nakupenda, sema nakupenda pia. Yaani nakupenda pia. Kuwa romantic, unajua kuwa romantic, kuwa anaitangwa kigumu, yani nakupenda pia.
Anaitamka kigumu.
Yani hayuko romantic. Yani hivi sasa hivi watu wanasema napenda kapo yenu, napenda kapo yenu, we. Yaani nyuma ya pazia nimefanya aisee, nimepambana, hakuwa romantic hata kidogo.
Umepambana sana.
Yaani katika watu ambao hawakuwa romantic, hakuwa romantic. Unajua katoka Chuga Chuga kweli yani.
Okay.
Yaani hayuko romantic, alafu mkorofi.
Sawa. Nirudi kwako Zebuu. Sawa, nataka nifahamu jinsi ambavyo mnaishi wewe na KP. Ni official hadi wazazi wamebless ama ni ile kijanja janja tu vijana? Kwa sababu kuna ujana kunakuwa na mambo mengi.
Wazazi wanatambua kwamba tunaishi kwa pamoja. Yaani sisi hatuwezi tena kuficha kwa sababu hata tukificha wataziona. Yaani wataona tu tunaishi. Yaani hata interview wataiona tu. Umeona? Kwa hiyo wazazi wanajua.
Wamebless kiasi fulani, wanasubiri tu tufanye maamuzi.
Okay, nafahamu mwanamke anakuwaga na nafasi kubwa sana ya kupambana na kumshawishi mwanaume afike ukweni. KP hajaitoka ndani ya Dar es Salaam hapo kwa mazungumzo yake. Ushawishi wako umefikia wapi KP kutoka aje aende nyumbani Arusha akakutane na wazee?
Tutaenda. Tutaenda. Na mshawishi tutaenda, ila washakuja wazazi. Washakuja, tuko busy sana, kwa hiyo wenyewe washafika hapa. Fresh.
Nafahamu hili KP unaweza ukalitolea ufafanuzi mzuri sana na mashabiki wako ambao wanafuatilia kapo yenu na wamependa combination yenu ya KP pamoja na Zebuu jinsi ambavyo mnaigiza. Kuna comment nyingi sana ambazo watu watatamani washuhudie hata lile swala la kufunga harusi. Mipango yako KP kufanya huyu sasa mwanadada awe official. Usijione ukanyang'anywa kwa sababu wewe ulinyang'anya. Ukichelewa unaweza ukanyang'anywa. Mipango yako iko vipi kuhusu hilo swala?
Mipango ipo. Unajua kitu cha kama ndoa ni kitu ambacho kwanza sio kitu cha kukurupuka, kitu cha kujipanga. Mipango ipo. Unajua kwenye ile mipango bana, tukifikisha umri fulani inabidi tu, unajua tuna mtoto, inabidi akikua huyu asitukute tukiwa hatujafunga ndoa. So mipango ipo, mipango ipo na kuna mambo mengi, kuna project, kuna nini. So unajua kabisa tukimaliza project hizi tutafanya hili. Kwa hiyo baada ya miaka kadhaa, sio muda sana, sio muda sana ya watu wanaotufuatilia wataona pia. Inshallah Mungu atabariki.
Swali la kizushi. Mwanzoni Zebuu aliruhusiwa afanye kazi na wewe. Wewe unaweza kumruhusu Zebuu akafanya kazi na mtu mwingine?
Nikiwepo.